Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukava. Kwanza kabisa nataka nikuelezee jinsi situation ilipoanzia mpaka ilipofikia, ili uweze kufahamu kabisa kwamba chanzo kilikuwaje. Nisije nikakuletea facts ambazo tumejump kwenye conclusion, lakini tumelifuatilia hili swala tokea mwanzo, limeanzia wapi na chanzo cha haya yote ni nini. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, utashangazwa wewe mwenyewe pia kwa kitu ambacho kimemkuta au kimetokea kwa OSTAZ JUMA na Musoma mara tu baada ya kumsema vibaya bibie ZUCHU Omar Kopa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba OSTAZ JUMA bwana tumemzoea kwamba uwaga ni mtu ambaye anatoaga facts kuhusiana na makosa au sehemu ambazo upande wa WCB uwaga wanakosea. So ni mkosoaji mkubwa sana wa WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platinumz pamoja na wasanii wake wote ambao wapo pale Wasafi, Classic Baby, nazungumzia WCB kama lebo. So amekuwa akiwakosoa wengi sana pale Wasafi, hususan Diamond mwenyewe, lakini this time around ni kwamba amekuwa akimzungumzia zaidi ZUCHU, hususan katika upande wa mahusiano ya kimapenzi kati ya ZUCHU pamoja na Diamond Platinumz. Sasa hapa nataka umsikilize, kwanza ngoja kwanza nikuelezee jinsi hali hii ilipoanzia. Hali bwana hii imeanzia kwenye muonekano. Ameposti picha ya ZUCHU na ya Hamisa Mobetto akiwa ameangalia mbele, and then akaposti tena picha ya ZUCHU na ya Hamisa wakiwa wamegeuka nyuma, and then akaandika hapa chini kwamba leo nataka mjionee wenyewe kituko na mrembo. Ndio maana siku zote nasema kuwa hiki kingine kinachezewa tu, hakuna mapenzi hapo. Sasa na chenyewe kinaona kinapendwa, tizama mwenyewe kisha utapata jibu. Ameandika hivyo OSTAZ JUMA na Musoma akiwa ameposti picha ya ZUCHU pamoja na Hamisa Mobetto, bwana akiwa kama vile amewakompea, yani kuwalinganisha. Lakini baada ya hapo ni kwamba OSTAZ JUMA bwana akaja akaposti tena video ambayo balaa lilianzia hapa katika hii video, na hii video bwana ndio iliyoleta utata. Bwana, hii ndo video ambayo imeleta utata kati ya ZUCHU pamoja na OSTAZ JUMA na Musoma. Bwana ZUCHU aliposti hapa, hapa OSTAZ JUMA ameposti video akiwa anazungumza mambo mazito kweli kweli kuhusiana na ZUCHU, lakini kitu ambacho kimemkera zaidi ZUCHU ni swala zima la OSTAZ JUMA kumuunganisha mpaka mama yake mzazi ZUCHU, namzungumzia bibie Khadija Kopa. Hebu msikilize hapa kwanza OSTAZ JUMA mwenyewe akizungumza.
ZUCHU ni mwanamuziki mzuri. ZUCHU ni mwanamuziki ana sauti nzuri. ZUCHU amemrithi mama yake kuimba. Hivyo ZUCHU amemrithi mama yake kila kitu. ZUCHU amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye ZUCHU atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah ZUCHU amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende ZUCHU hivyo hivyo.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya OSTAZ JUMA na Musoma akiwa kama vile anamuasa Diamond kwamba kama hivyo ulivyosikia. Lakini baada ya hapo hapa chini bwana Hapa chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba bwana ZUCHU kamrithi mama yake kila kitu.
ZUCHU ni mwanamuziki.
Hakuishia hapo. Baada ya kuposti hivyo sasa ni kwamba kwa upande wa ZUCHU mwenyewe sasa akaja akaposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram. ZUCHU ameposti hiyo video bwana, akaweka na ujumbe hapa chini mrefu sana. ZUCHU ameandika hivi, ameposti hiyo video ya OSTAZ JUMA na Musoma akiwa anazungumza hayo mambo, alafu hapa chini akawa ameandika kwamba bwana, ameandika hivi, nataka nikusomee hapo. Ameandika kwamba sijawahi kutafuta heshima kwa mwanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Hali kadhalika mama yangu mzazi lejendari nguli aliyeipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka Za Mwalimu Nyerere mpaka rais wa sasa mpendwa mama yetu Samia. Hajawahi kumdhihaki mtu, si mgomvi na najua wazi kuwa una ufahamu, najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kuutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazohusisha haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mtakatifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimitandao sidhani kama ni sahihi. TCRA naomba mwongozo. Nimeongea na meneja wangu tayari, tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengene, ameandika hapa sasa kwa herufi kubwa ZUCHU ameandika kwamba baba ulitengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Hayo ni maneno ya bibie ZUCHU, ameandika hivyo. Lakini pia baada ya kuandika hivi bwana, ni kwamba kuna comment hapa, kuna maoni hapa ya wadau wengi sana katika tasnia hii hapa ya mziki wa Bongo Flava ambao wamekuja hapa kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee hapa moja baada ya nyingine, okay? Tunasoma zile ambazo zimekuwa highlighted zaidi, okay? Kuna huyu hapa anaitwa Juma Lokole ambaye ni mdau wa WCB pale, mwanafamilia wao, ameandika kwamba safi kabisa, akaweka makofi. MC Garbi amesema kwamba hii si sawa, shame on him. Wakazi amesikitika, ameandika da. Okay, kuna mtu hapa ameandika, huyu hapa ni mfungu wa kodi, ameandika kwamba jinga kabisa huyu, alafu ZUCHU yupo na mwingine tena anajiita Mr Pimbi, na yeye pia huyu katangaza kwamba wewe ni mchumba kamata na yeye pia weka ndani. Kwanza anatufanya watu wafupi tuonekane hatuna akili timamu. Okay, naona hapa ZUCHU, naona hapa Mr Pimbi naye pia amekuja kuchongewa hapa. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Habari Trending amekuja ameandika kwamba kiukweli achukuliwe hatua, ni udhalilishaji bwana. Kuna mtu hapa, wengine wamekuja amecheka. Masanja Mkandamizaji amekuja ameandika kwamba bwana da, so sad, hata kama ni kutafuta kiki, this is too much ka. Okay, Aunty Lulu amekuja bwana mimi nacheka, ameandika hivyo. Azaboy amesema kwamba kiukweli naumia kuona hii posti kwenye akaunti yako, natamani hatua zichukuliwe hata bila kuiposti. Okay, Rosary huyu hapa pia ni msanii tunamfahamu, huyu hapa ni female rapper hapa Bongo. Rosary amekuja ameandika kwamba this is very wrong, besides being extremely harm and misogynistic. Mtu una disrespect vipi hivyo mama wa mtu? It's disappointing how far people will go for likes and clout. Ameandika hivyo kwamba hii hapa imezidi na haiko sawa kabisa. Inakuwaje mtu unakwenda kumtusi mtu na mama yake kiasi hiki? Hii imenivunja moyo na imenishangaza kuona watu wanaweza kufika mbali kiasi hiki kwa ajili ya kupata like pamoja na umaarufu. Achukuliwe hatua huyu ZUCHU, you are beautiful and your mom is a queen. Ameandika hivyo kwamba ZUCHU, wewe ni mzuri na mama yako ni malkia. Anjo Nyigu amekuja ameandika kwamba huyu baba huwa anakera kwa kweli, achukuliwe tu hatua, inasikitisha sana. Okay, Junior Talent TZ amesema kwamba bwana huyu si alikuwaga meneja wa once wadogo janja Mtanashati Entertainment kama mnakumbuka, ameandika hivyo. Yeah, of course OSTAZ JUMA bwana alikuwaga ni meneja wa wasanii wengi sana tokea wakina enzi za wakina Sharo Millionaire na wengine kibao bwana, lakini ndo hivyo sasa. Haya mambo yametokea na ZUCHU amekerwa na anataka kuchukua hatua za kisheria kwa ajili ya OSTAZ JUMA na Musoma. So mambo kidogo yamekuwa moto kweli kweli sasa hivi, na hata huko mitandaoni bwana, ukipita utakutana na hizi habari kuhusiana na ZUCHU pamoja na mambo mengine hayo ambayo ameyazungumza OSTAZ JUMA na Musoma. Lakini kuachana na hilo sasa, OSTAZ JUMA naye pia ameona posti hiyo ya bibie. OSTAZ JUMA bwana ameona posti ya bibie ZUCHU hapa, na baada ya kuiona bwana OSTAZ JUMA amekuja amemjibu. OSTAZ JUMA bwana amemjibu kwa video ya takriban dakika 2. Ngoja tumsikilize kidogo hapa.
Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba hadi Jakopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo, nyinyi ndio number 1 wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuizungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto, utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni uhodari wa mapenzi, Mama Dangote ni uhodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tukisema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana, umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mama yangu nitakuwa ni kopi ya mama yangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba Khadija Kopa zungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. Naitwa OSTAZ JUMA na OSTAZ JUMA na Musoma.
Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya OSTAZ JUMA na Musoma. Na hapo chini katika caption ameandika kwamba kwa nini unachukia kuambiwa kwamba umefanana na mama yako mzazi? Ameandika hivyo OSTAZ JUMA na Musoma. Lakini hakuishia hapo bwana, ni kwamba OSTAZ JUMA bwana akaweka tena video nyingine. Akaweka hapa video nyingine, nataka uisikilize kidogo.
I see, mambo mengine ni ya kuchekesha sana. Yaani wewe una panic kuambiwa unafanana na mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana na mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana panic na kukasirika kuambiwa anafanana na mama yake. Ha, unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah, ridhika.
Yep. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza OSTAZ JUMA na Musoma mara tu baada ya ujumbe wa bibi ZUCHU kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So baada ya hayo yote ni kwamba OSTAZ JUMA mwenyewe bwana akaja tena akaposti video nyingine ambayo katika video hii bwana Katika hii video ambayo ameiposti hapo, OSTAZ JUMA ameonekana akiwa anacheza alafu akasema kwamba hizi ndo nyimbo nizipendazo. Hapo alikuwa akicheza ngoma ya mtu mzima Lukamba. Lukamba bwana ameachia ngoma fulani hivi kama ya singeli, ambapo humo ndani bwana amekuwa akicheza na akiwa kama vile anaongea vitu fulani hivi ambavyo vinahusiana na WCB kwamba yeye amejitoa pale WCB. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini all in all ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto, na kwa mujibu wa wadau kuna watu ambao wanahisi kama vile OSTAZ JUMA yatamkuta mazito. Kuna wengine wanaona kwamba hakuna lolote baya, maana ZUCHU mwenyewe ameamua. Ukiangalia kwa upande wa pili ni kwamba bibie ZUCHU bwana ameamua achukue sheria bwana hatua, ZUCHU ameamua achukue hatua za kisheria. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba Zuchu akachukuliwa hatua za kisheria, ZUCHU akachukua hatua za kisheria dhidi ya OSTAZ JUMA na Musoma. So tukitazama hapa baadhi ya maoni mengine kuhusiana na issue ya ZUCHU pamoja na OSTAZ JUMA, ni kwamba kuna wengine wanamsapoti OSTAZ JUMA, kuna wengine wanamsapoti ZUCHU, lakini Mr Pimbi naye pia ameposti hii akaandika kwamba bwana OSTAZ JUMA akamjibu ZUCHU, ameandika hivyo, OSTAZ JUMA amejilipua. Bwana. Sasa ukicheki hapa baadhi ya maoni hapa, kuna mtu hapa anaitwa Rachel Dangwa amesema kwamba bwana anajitekenya alafu anacheka yeye mwenyewe. Okay, kuna jamaa mwingine amesema bwana, nyie jipeni moyo, bado wewe bado Mr Pimbi na ufupi wake. Bwana, mambo hayo huko mitandaoni bwana, sasa hivi ni kwamba kumechafuka kweli kweli kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea juu ya OSTAZ JUMA na ZUCHU. Baada yote hii ni mara tu baada ya OSTAZ JUMA kujibiwa na ZUCHU. Na kwa upande wa OSTAZ JUMA sasa hivi kila posti au kila video ambayo anaposti ni kwamba comment zimezuiwa. Yaani hakuna mtu anayeweza kuposti, anaweza kucomment, lakini kuna mtu hapa anaitwa Umi. Umi ameandika kwamba bwana, mimi ombi langu moja tu tafadhali, naomba huyu baba akishakamatwa kabla ya chochote niiteni nimpe kofi la upara, kwa sababu wababa wa hivi ndio wale wale ambao wametelekeza familia huko cause wangekuwa na majukumu nadhani angekuwa hana huo muda wa kuongea upuuzi. Ameandika hivyo. The Bills Perfection amesema kwamba bwana, mtu mzima ovyo, huu ni ujinga kabisa, hana adabu na wazazi sijui kama anao, mzee mzima ovyo kabisa, na sijui kama ana watoto. Okay. Kuna Msafi hapa underscore ameandika kwamba bwana, kiukweli ukimkuta na wenzie sasa vijana wa siku hawana adabu, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ameandika hapa anaitwa Godfrey One amesema bwana, kiukweli aende jela, huyu ni mpuuzi asiyekuwa na aibu kabisa. Binadamu Bananga anasema bwana, da mtu mzima mdogo kumbe kweli kuna wanaume. Okay, ngoja tuishie hapo, mengine anaona kama vile ni matusi. Oresta Kobu anasema kwamba kiukweli mpumbavu wa mwisho huyu, sheria ichukue mkondo wake, awe mfano kwa wengine. This is more than a, okay, defamation. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Diamond Form amesema bwana, kiukweli huyu jamaa ukiwa mwanae hadi unaweza ona aibu kujitambulisha kwa jina lake. Okay, Wasco Platinumz anasema bwana, kiukweli huyu mzee ni mpuuzi huyu, mwehu, ngoja akapambane na sheria sasa. Shubamiti. Okay, Shu mimi underscore anasema bwana, jutu zima ovyo mksiwa, ameandika hivyo. Okay, kuna comment kiukweli hapa katika hii posti ya ZUCHU ambayo amelalamika, comment ni nyingi. Comment ni nyingi sana katika hii posti ya ZUCHU, comment ni nyingi mno. Yaani watu wamekuja wamedrop comment za kutosha, na tokea nianze hapa ni kwamba watu wengi sana wanaonekana kama vile wameguswa na kitu ambacho kimemtokea ZUCHU. Okay, kuna mtu hapa anaitwa bwana mama anauma ZUCHU mfunge, uonyeshe mfano, si wanaropoka ovyo, hawakujui vizuri, washazoea kudhalilisha wasanii bila kujua kuwa na nyinyi ni binadamu. Huna baya na mtu Ni kuburudisha tu na kujitafutia riziki, waonyeshe ikibidi mahakamani kama wanataka ushahidi uniite. Okay, kuna mtu hapa amekuja tena amesema kwamba huyu baba ZUCHU fanya kitu, huyu yani hajielewi, kazi hana, yani ni bora ni nyamaze, wamezidi sasa. Kwani kwa nini uliomba kwani uliombwa au ungekuwa unachagua mwenyewe? Sidhani kama ungekubali, ila alokuumba anajua na amekuumba na vitu ambavyo watu wenye laana wanataka wakukoseshe raha. Okay, Mwani Fadhili amekuja amesema kwamba kiukweli jamaa yuko anapenda sana, anapanda mtumbwi wa vibwengo, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa Simba Morogoro ameandika kwamba serikali ikimshindwa tuiteni. Okay, hatuje. Okay. Mama Fainet amesema kwamba bwana eti ostadhi gani huyu kutwa kutukana wanawe kwenye mitandao. Mambo hayo. Naona hali ni tete kweli kweli, mambo ni mengi, yani sio poa, yani ni hatari tupu. Naweza kusema hivyo kwamba ni hatari tupu. Yani OSTAZ JUMA bwana, watu wamekuwa wakimuandama huko mitandaoni mara tu baada ya yote hayo ambayo ameyazungumza, ni kwamba watu wamekuwa wakimuandama huko mitandaoni. So hayo ni maoni tu. Hayo ni maoni tu ya baadhi ya watu kufuatia swala hilo, lakini tunasikilizia tuone nini kitakuja kutokea huko mbeleni kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na kwa mujibu ambavyo ZUCHU mwenyewe amezungumza kwamba swala hili amelifikisha, anataka alifikishe katika mkono wa sheria. Kuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.